Nimeambiwa kuna mtu amechonga sanamu ya GeorDavie. Nataka nimshukuru pia. Iko wapi? Nani aliyochonga? Huyu ndio huyu na mke wake. Huyu ni mke wake.
Baba.
Ah, mlichonga, ilikuwaje mkachonga? Hebu niambie. Mike hapo, mike hiyo.
Tunaitengeneza kwa kuumba. Mimi ni sculptor.
Wewe, hebu simama kwa pale. Hebu sogeni huku, sogeni huku.
Mtaalamu. Nashukuru kwanza kwa kunisimamisha mbele yako baba.
Ndio.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii kuzungumza na wewe. Niliamua kutengeneza baada ya kuona uliniingia katika roho yangu, unasaidia ndugu zangu, michango mbalimbali, dada, ndugu na jamaa mbalimbali.
Oh. Yes.
Nikasema huyu ni mtu muhimu sana katika dunia hii.
Ehe.
Nimetengeneza katika kwa kuweka rangi, nimeweka rangi ya dhahabu kuonyesha rangi ya ufalme.
Oh, rangi ya dhahabu kuonyesha
Nguvu ya dhahabu, ufalme. Katika sanaa zote nilishoitengeneza ya kwako peke yako ina upekee. Japokuwa watu wakasema kwa nini dhahabu, nikasema ni rangi ya kifalme. Na ndio nimetoa kwako zawadi.
Oh.
Nikafikiria siku zijazo nifanye sculpture monument kwa ajili yako, ukinipa nafasi na uwezo nikafanya monument kubwa ambayo itakaa milele, ili hata vizazi vinavyokuja viweze kupitia katika historia kwamba baba alikaa katika eneo hili akafanya mambo makubwa.
Oh. Oh.
Mimi nautukuza unabii na uinua unabii, nimejiungamanisha katika madhabahu yako kuona kwamba nahitaji brand yangu ikue.
Ndio. Sawa.
Brand yangu itakuwa nikijiungamanisha na madhabahu ya baba.
Kweli. Hebu tuione sasa.
Nitakuonyesha kazi.
Mshikieni mic sasa. Naona lazima mshike mic.
Si unainua?
Sogeza hapa kwenye mwanga. Jamani, hii ni sanamu. Mmeiona? Mimi nawaambia kuishi kwingi ni kuona mengi. Imekuchukua siku ngapi kutengeneza? Mwezi mzima.
Sababu kutengeneza picha kutoka kwenye nani inahitaji taaluma. Mimi nilisomea mambo ya anatomy and physiology kwenye sculpting. Nalisomeshwa na wazungu, nikasema
Ulisomeshwa na wazungu.
nimemtengeneza baba wa taifa, kuna sanaa yake iko kule Butiama, mwingine baba wa taifa.
Baba, ulitengeneza ile sanamu yake ambayo iko pale Butiama au ni ipi?
Yeah, iko Butiama ndio. No. Iko yenyewe ambayo ni copyright ya baba mwenyewe wa taifa, ambao kila akiendaga kule ananipigiaga simu ya kunipongeza.
Oh.
Nyingine ni ya Mkapa, ilitakiwa niweke Dodoma, lakini nilitoa kwenye iko kwenye model. Baadaye tutafanya discussion kwa ajili ya kutengeneza monument ya Mkapa na baadhi ya viongozi wengine wa kitaifa.
Ndio.
Nikasema baba pia asikose katika hii chance, awepo pia na kufikiria pia hata siku za mbeleni.
Bwana, nakuzawadia zawadi ambayo utatumiwa wiki hii.
Asante baba, nashukuru.
Sitaki kusema mbele ya watu. Na wazawadia zawadi.
Asante baba, nashukuru. Asante. Asante.
Sitaki kusema, ni zawadi nzuri, ila sitaki kusema mbele ya watu.
Asante baba, asante. Asante.
Yeah. Asanteni sana. Kwa
Ningekuwa na uwezo baba, na tumaini nitengeneze hata zile za chuma tunaita bronze. Mimi ni mtaalamu kwenye hiyo fani. Yaani mimi ni ile chuma ni bronze.
kutengeneza za chuma.
Ninayozungumzia sio hii tena, ni bronze.
Oh.
Bronze ndio tunatengeneza monumental sculpture. Inakuwa ndefu kama ile Askari Monument ya Dodoma. Mimi ni mtaalamu kwenye uwanja huo. Ndio nilikuwa naumiza kichwa nasema kuna kipindi nahitaji nifanye kazi ya namna hiyo.
Kwani inakushinda inatakiwa nini?
Ni material nilikuwa naagiza Marekani. Kuna nyingine last time wakati natengeneza Nyerere sikuweka kwenye bronze, lakini nilikuwa nimeilishia bandarini. Kuna material na kwa ajili ya kufanya, tuna kitu tunaita investment. Kuna transformation ya kutoka kwenye clay mpaka kwenye bronze. Kuna process hapa katikati. Sasa hiyo unavyofanya kama hii ni transformation kutoka kwenye clay kwenda kwenye fiber.
Basi hayo mtaongea na balozi wangu. Asante sana jamani, makofi kwake, amefanya kazi nzuri, si ndio?
Asante baba, asante baba.
Amefanya kazi nzuri sana. Mimi jamani, nilipoanza utumishi huu na vita vingi nilivyopigwa, sikuwahi kufikiri nitakuja kuchorwa kwenye sanamu. Nilikuwa nafanya tu kumtumikia Mungu, Mwisho wa siku nijue kwamba nimeifanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu asiye na faida yoyote, na hiyo imepita, na kumbukumbu zangu zisahaulike kama wengine. Lakini ninapoona namna hii sielewi. Sielewi. Wala mimi sikutafuta umaarufu wa aina yoyote. Nimemtumikia Mungu. Nashukuru. Asanteni sana. Asante. Nashindwa kuongea zaidi. Naomba niachie hapo keti. Asante sana.